Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na kufanya mema, jannati, katika pepo. Allah tujalie. Tajiri, zinazopita, min tahtiha, chini ya majumba yake na miti yake, la anharu, inapita mito ya aina mbalimbali. Yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku au bangili kwa lugha nyingine, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu. Hapa duniani wanaume tumeharamishiwa kujipamba kwa dhahabu, lakini akhera ni vya kwetu hivyo vitu. Watapambwa fiha min asawira, vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu, walibasuhum fiha harir, na mavazi yao huko ni hariri. Sio hii unayoiona wewe, hiyo pure, hii ni kopi tu. Tena kopi yenyewe iliyokuwa haikutoka vizuri, sio kopi, kwa sababu kuna kopi nyingine inakuwa kama origin. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, jannatin, katika pepo, tajiri, zinazopita, min tahtiha, chini yake, lanharu, mito, yuhallauna fiha, watapambwa humo peponi, min asawira, vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu, walibasuhum fiha, na mavazi yao huko peponi, harirun, ni hariri. Wa fariqul imani, na kundi lile la waumini, wa hum nao, alladhina amanu billahi, ni wale ambao wamemuamini Allah, wa amilul a'mala, na wakatenda matendo salihati, mema. Hawa yudkhiluhumullahu, atawaingiza Allah, fi jannatin, katika pepo, tajiri, zinazopita, min tahti kusuriha, chini ya makasri yake, chini ya majumba yake, wa ashjaraha, na miti yake, al-anharu, yanapita mito. Yazinuhum, atawapamba Allahu Allah, bitahliyatihim, kwa mapambo yao, biaswiratin, kwa vikuku, minadhahabi, vya fedha. Wayazinuhum, na pia atawapamba, bitahliyati, kwa mapambo, bilulua, ya lulu. Wayakunu libasuhum, na yatakuwa mavazi yao, fiha alhariru, ndani ya pepo ni hariri. Wa fariqul imani, kundi la imani, wa hum ambao, alladhina, ni wale ambao, amanu billahi, walimuamini Allah, wa amilul a'mala, na wakafanya matendo salihati, mema. Hawa yudkhiluhumullahu, atawaingiza Allah, fi jannatin, katika bustani au pepo, tajiri, zinazopita, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake, wa ashjariha, na miti yake, al-anharu, inapita mito. Yazinuhum Allah, atawapamba Allah, bitahliyatihim, kwa mapambo yao, biaswiratin, kwa vikuku, minadhahabi, vya dhahabu. Wayazinuhum, na pia atawapamba, bitahliyatin, kwa mapambo, bilulu ya lulu. Wayakunu libasuhum, na yatakuwa mavazi yao, fiha, peponi, alharir, ni hariri. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, alhidayatu biyadillahi yamnahuha man yashau min ibadihi. Anasema hidaya, uongofu, biyadillah, uko mkononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo aliye na funguo ya uongofu. Kwa hiyo yamnahuha Allah, yamnahuha, hutoa hidaya hiyo, man yashau, kumpa anayemtaka, min ibadi. Ndio pale aliposema wakadhalika anzalnahu ayatin bayinati wa anna Allaha yahdi man yurid, yeye humuongoa anayemtaka, kwa sababu yeye ndiye mwenye funguo ya hidaya. Wewe waweza ukajitahidi kwa mtu ukambembejea, ukambembeleza, ukamtia makwaju, ukamtia marungu, ukafanyaje, ukagonga ukuta, bado mtu akawa hakuongoka.
Funguo ya jambo hilo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhidayatu biyadillahi, uongofu uko katika milki ya Allah. Yamnahuha, humpa uongofu huo man yashau, anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Lakini pili, rakabatullahi ala kulli shay. Aya zinatuonyesha ufuatiliaji wa Allah, rikabatullahi, ufuatiliaji wa Allah ala kulli shay'in, kukifuatilia kila kitu, min amali ibadihi, katika matendo ya waja wake, wa ahwalihi, na hali zao. Allah anafuatilia. Ndiyo maana akasema Allah, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allah yafsilu bainahum, atakuja kuhukumu baina yao siku ya Kiyama, kwa sababu kila kitu ni shahidi, anashuhudia. Hii inaonekana rikabatullah, ufuatiliaji wa Allah ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, min amali ibadihi, anafuatilia katika matendo ya waja wake, wa ahwalihim, na hali zao. Allah ndiye mwenye kufuatilia. Lakini tatu, khudhu'u jami'ul makhluqati lillahi qadran, unyenyekevu wa jami'ul makhluqati, wa viumbe vyote, lillahi, kunyenyekea kwa Allah, qadran, hiyo ndiyo ilivyokadiriwa. Wengine wananyenyekea kwa sababu imekadiriwa hivyo. Lakini wa khudhu'ul mu'minina lahu taa, lakini unyenyekeaji wa waumini wao hawanyenyekei kwa kadari, wao wananyenyekea kwa taa, kwa sababu katika unyenyekevu Allah mwenyewe kawaachia kadari, kawaachia wenyewe kwamba wanaweza kusema mimi sitaki kuswali kwa mfano. Kwa mpaka anakwenda kuswali, manake ni yeye mwenyewe taa, akakubali kufanyaje? Kutii mwenyewe. Khudhu'u jamii almakhluqati, kunyenyekea viumbe wote, lillahi, kwa Allah, viumbe vyote vya Allah vinanyenyekea qadran, kwa kudura yake, kwamba Allah ndio kesha kadiria, kesha panga, hakuna vingine, lazima viwe vile. La yaasuna Allah wao. Wa khudhul mu'minina, lakini unyenyekevu wa waumini lahu, kwa Allah, wao wananyenyekea taa, kwa sababu ya taa. Na mwisho, aladhabu nazilun bi ahli alkufri wal isyani warahmatu thabitatun li ahli alimani wa taa. Adhabu nazilun, adhabu itashuka tu, nazilun, adhabu itashuka bi ahli alkufri, kwa wale waliofanya kufuru, wal isyani, na kuasi, adhabu kwao ipo, labda watubie tena kabla ya kupoteza muda. Warahmatu, na huruma kwa maana ya pepo, thabitatun, itathibiti li ahli imani, kwa watu wenye imani, wa taa, na wenye utiifu kwa Mola wao Allah akijalia. Aladhabu nazilun, adhabu itashuka bi ahli alkufri, kwa watu wenye kufuru, wal isyani, na maasi. Warahmatu, na rehma, thabitatun, itawathibitikia li ahli imani, kwa watu wenye imani, wa taa, na wenye utiifu. Wallahu a'lam. Inshallah tufike hapo. Inategemea na mazingira, sawa eh? Kuna mazingira hutakiwi kusujudu, kuna mazingira ni sunna kusujudu, tena sunnatu muakkada. Ukiwa katika hali ya kusoma tu hivi, upo umekaa mwenyewe unasoma, ni sunna kubwa sana, unatakiwa usujudu. Au umesoma kwenye sala, ni sunna kubwa sana, unatakiwa usujudu. Lakini kwenye darasa kama hiyo, tupo kwenye taaluma, hapo hakuna kusujudu. Tupo eh? Kwamba leo kufika hapo sote kwanza tufanyeje? Sujudu eh? Mazingira kama hayo huwezi kufanya chochote. Lakini ni aya ya kusujudu, sijda tilawa ipo ni hiyo, lakini inategemea na hali. Pengine shekhe umesimama kwenye hutuba au sio? Napiga kwenye membari pale, umefika kwenye hao katika kutoka itoa, unazungumzia utiifu, inna Allaha yasjudu bal, bili kwanza ushuke kwanza uje usujudu eh? Sio tupo pamoja? Kwa inategemea na ile hali ilivyo, uko katika hali gani, basi unasujudu. Kuna hali nyingine inakuwa si vyema kusujudu, japo hupati dhambi, lakini si vyema. Na kwa nini? Kwa sababu haijapokelewa.
Kwamba labda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sahaba alikuwa kwenye kusomesha au kwenye kutoa mawaidha au kwenye kutoa khutba, na hizo aya wamezisoma. Tuko pamoja eh? Katika mtu kutembea kwake kutoa mawaidha atazisoma hizo, kuna siku katika mada fulani. Haijapokelewa kuona kwanza kaacha khutba kaja kafanyaje kasujudu, au kwanza kaacha kusomesha kwanza kafanyaje kasujudu, na wale wote wakafanyaje wakasujudu. Wallahu a'lam. Mja mwema aweza kumuombea yoyote, lakini sasa kuna vitu viwili, kuna kuombewa wa radhiya lahu qaula, kwamba si kila aliyeombewa ombeo litafanyaje kubalika. Kuna watu wataombewa na muombeaji ana kila sifa ya uombeaji, lakini sifa ziko katika sehemu mbili. Muombeaji akamilishe sifa na muombewa lazima awe na nini? Na sifa za kuombewa. Ikiwa mmojawapo hana sifa, kuombezi haufanyi kazi. Sasa huyu mtoto pengine kapata sifa, ni hafidhi, lakini mzee hana sifa za kuombewa. Ndio ile Allah akasema, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, hautowafaa uombezi wa wenye kuombea. Kuna watu wako hivyo kwamba wataombewa lakini hautowafaa. Tupo eh? Kwa hiyo hawatafaliwa na uombezi huo, itategemea mtu ana maksi ngapi. Tupo eh? Kwamba kajitahidi kapata maksi kidogo, bado kidogo tu engesalimika, huyu anafaa kuombewa. Lakini shehe huna hata we maksi zimewekwa 100, shehe wewe ndio kwanza huna hata, uko sifuri, waombeleka vipi shehe hapo? Tupo hakuna kuombea kama hivyo. Muombezi ataombea lakini hatokubaliwa. Kwa mfano tumeambiwa kwamba katika mtu ambaye ana sifa ya kuombea nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani yeye amekamilisha misifa mpaka yamepitiliza katika sifa za uombezi. Lakini tuambiwa kwenye hadithi sahihi, yeye mwenyewe katuambia kwamba siku ya Kiyama anasema ana fartukum ala alhaudhi, sema mimi nitakutangulieni, nitakuwa juu kwenye hodhi langu. La yarfa'anna minkum rijala, sema watanyanyuka miongoni mwenu watu wanataka maji niwape. Hata idha hawaitu liunawilahum, sema mpaka mimi nikiinama nachota maji nainama nawapa niwanyweshe. Tahlaju dini, sema tahamaki mtu anafanyaje? Anadidimia chini. Kila mimi nikiinama, shika gilasi hii, shika chombo, yeye anachuchumia, hapati, anakwenda chini. Anasema sitokubali, mimi nina huruma nyingi. Fa aqulu, nitamwambia Mola wangu, ya Rabbi ashabi, Mola wangu, watu wangu hawa. Allah atajibu, la tadri ma ahdathu ba'daka, watu wako uliondoka, hujui walizua nini hao walipoondoka. Kwa hiyo ina maana hakuna uombezi wake umepita vipi? Patupu, kwa sababu hana sifa ya kuombewa. Kwa hiyo zile hadithi tunazosoma kwamba mtoto atadinda penye mlango peponi, ingia peponi, haingii mpaka wazazi, yeye atadinda, ataingia mwenyewe alafu tupo eh? Ataingia tu, tena ataingia akiwa radhi baadaye. Ikiwa yule mzee au yule muombewa hana sifa zinazopelekea yeye akubalike nini? Uombeaji. Kwa sababu uombeaji kuna kuombea na kuna kukubaliwa. Ndio ile waradhiya lahu qaula, lazima Allah aridhie na hiyo kauli. Sasa wewe umetoa kauli, jamani, Allah namuombea huyu, hiyo kauli kairidhia yeye. Wala yashfauna illa liman irtada, sawa eh? Hawataombea liman irtada, kwa yule ambaye karidhiwa. Sasa Allah kamridhia, ataombea. Allah hakumridhia, hata na huyu muombaji haombi, kwa sababu kwa kuombea kuna idhini, mpaka waombe idhini, Allah atoe ombea kwa yule liman irtada eh? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.